Yesu asifiwe wapendwa. Ni wakati wa neno la Mungu. Nakumbuka kuzungumzia neno makabila, tukawa tunazungumzia kabila ya Waha kutoka huko mkoa wa Kigoma. Pia tukawa tumezungumzia maisha ya sadaka, kwamba unapokuwa umeokoka lazima ukumbuke kutoa sadaka, lakini si sadaka tu, lazima ukumbuke kutoa na fungu la kumi. Kama unafanya biashara, basi wewe ni mfanya biashara, hicho kitu ni muhimu. Kama umeokoka, uko mbele za Mungu, wewe sio jukumu lako tena kujipigania. Anayekupigania ni Mungu aliyekuokoa kwa damu ya thamani. Kwa majira haya ya usiku, naomba leo nikupe maelekezo kwa ufupi. Utakapotaka kulala kwa usiku, mwambie Mungu hivi: Mungu, uliniokoa kwa damu yako, ukanibariki, pia uliniridhisha nikaishi kwa imani yako. Sasa nakwenda kupumzika. Mwili huu au roho yangu hii naiacha mikononi mwako. Chochote kitakachotokea Mungu, ninaamini wewe utanilinda na hautataka nikutwe na baya la aina yoyote, kwa sababu mimi nimekutumainia wewe. Alafu kisha utalala. Wakati huu nikiwa naendelea kulitafakari somo ambalo linalokuja mbele za uso wako na fahamu yako, ambapo tunapozungumzia neno sadaka, nilishia pale nikaambia kwamba mtumishi yoyote wa Mungu lazima akumbuke kutoa sadaka. Sasa ingenipendeza nimalizie lile somo alafu kisha nishike somo lingine la pili. Kwa hiyo nisomee Mambo ya Walawi mstari wa 7. Utasoma kwa sauti kila mtu asikie.
Nasoma sura ya 7 mstari wa 7.
Naam. Mstari wa 7
Nao unasema, kama hiyo sadaka ya dhambi ilivyo,
unasema, kama hiyo sadaka ya dhambi ilivyo,
na sadaka ya hatia ni vivyo,
na sadaka ya hatia ni ndivyo,
sheria yake ni moja,
sheria yake ni moja.
Huyo kuhani afanye upatanisho kwao.
Huyo kuhani afanye upatanisho kwao. Hebu rudi tena kusoma.
Ndiye atakayekuwa nayo.
Ndiyo atakayekuwa nayo. Unaweza kurudia tena kusoma hilo andiko? Rudia tena kusoma hilo andiko.
Narudia. Kama hiyo sadaka ya dhambi ilivyo,
Kama hiyo sadaka ya dhambi ilivyo,
na sadaka ya hatia ni vivyo,
na sadaka ya hatia ni ndivyo,
sheria yake ni moja.
Sheria yake ni moja.
Huyo kuhani afanyie upatanisho kwayo,
Huyo kuhani afanye upatanisho kwao,
ndiye atakayekuwa nayo.
Ndiyo atakayekuwa nayo.
Amina.
Amina. Tulikuwa tunasoma Mambo ya Walawi 7. Tulikuwa tunasoma Mambo ya Walawi 7 mstari wa 7. Wakati Mungu anatoa hilo somo ya kwamba akasema sadaka ya dhambi, sadaka ya dhambi, ina maana wewe utakayetoa sadaka ya dhambi na wewe utakayetoa sadaka ya kumcha Mungu, na ni ndivyo hivyo. Kwa Kwa hiyo kama umezingatia kutoa sadaka ya dhambi, basi jua kwamba hukumu yako ni kifo, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kama umezoea kutoa sadaka ya dhambi, yani ngoja nikufafanulie hapo kwenye sadaka. Unajua watu wengi wamekuwa hawaelewi sadaka ni nini. Sadaka ni kitu chochote ambacho unachokitoa huku unatarajia kwamba nipate kitu fulani. Mfano, unaweza ukaenda kwa mganga wa kienyeji ukaambiwa ili upone inatakiwa utoe pesa. Ile pesa tunairudia kwa Kiswahili, ile pesa tunaiita sadaka. Biblia imesema sadaka ya dhambi, na ndivyo hivyo. Sijajua kama hapo nitakuwa naeleweka. Unapokuwa umejiungamanisha na madhabahu ya kutoa sadaka ya dhambi, ina maana kaa ukijua ya kwamba hayo madhabahu uliyojiunga nayo, ambayo ni madhabahu ya dhambi, na ukawa unatoa sadaka ya dhambi, jua ya kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Na kwa yule anayetoa sadaka, kwa mtu ambaye anayetoa sadaka ya Mungu, naye pia ana mshahara wake. Kwa hiyo utakapomwona mtumishi wa Mungu anahangaika mtaani, anahubiri, anafanya hivi, ina maana mshahara wake tayari umefanyeje? Umetengwa, kwamba huu ndio mshahara wa mtumishi. Kwa hiyo kitu ambacho tunachokuja kukizungumza ni kwamba hakuna kazi ambayo utakayoifanya nayo pia ikose mshahara. Unapomwona mzinzi anazini, mshahara wake upo. Unapomwona mlevi anakunywa mpaka analala huko huko, mshahara wake upo. Unapomwona mtu uliokuwa humzanii kwanza kumwona akitumia vitu ambavyo ukiviona unastaajabu, jua ya kwamba mshahara wake pia upo. Na ukimwona mtu ambaye yuko mbele za Mungu sana, anamkiri Mungu, anamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, naye pia mshahara wake upo. Na kwa sababu amesema mtu aombaye samaki kwa baba yake, basi baba yake atampa samaki. Na mtu hawezi kuomba mkate akapewa jiwe. Kwa kile unachokiomba mbele za Mungu ndicho hicho kinachofanyeje? Kinachopatikana.